Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020. Naam, mtazamaji, ni saa 1 za usiku saa ya Afrika Mashariki. Kupitia Star TV na Star Religion unaendelea kutufuatilia hapa tukitokea hapa mkoani Njombe, na huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia kwako hapo ulipo yakitokea hapa mkoani Njombe. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Na mimi naitwa Anze Chikwanda, lakini pia tungependa kusoma ujumbe wako uliotutumia hapa. Nikianza na kwanza, anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa sana na neno la mtumishi wa Mungu, mbarikiwe sana sana. Naitwa Meli Mwawalo. Na mwingine anasema Hosea kutoka Mufindi anasema nimempokea Yesu kupitia mahubiri ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Andrew Chikwanda. Na mwingine anasema kwamba naitwa Idfons Mahaka kutoka Chita, Morogoro. Anasema ndiyo, nimekubali kubatizwa na kushiriki katika Sabato.
Naam, mtazamaji, ujumbe wa kwake Idifons kutoka Chita kule Morogoro unahitimisha sehemu ya kwanza ya kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya kioo cha runinga yako, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na vile vile Twitter. Una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya, na vile vile pia una nafasi ya kutufuatilia moja kwa moja kupitia application ya Star TV Tanzania kwa kuisakinisha kwenye simu yako ya mkononi na ukaendelea kutufuatilia vizuri kabisa. Karibu sana popote pale ulipo, nikukumbushe kwamba huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatokea hapa mkoani Njombe na yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV na Star Religion. Kwa muda huu uliosalia, naomba tumuinue mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda hajafika hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu. Karibu sana mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kutufungulia mkutano.
Muumbaji na Mungu wetu uketie mahali patakatifu, mahali pa juu mbinguni. Tunakuja mbele zako Bwana tukiliinua na kulitukuza jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Asante Baba kwa kutupigania hata kutufikisha tena katika masaa ya jioni haya tunapoendelea kujifunza maneno yako matakatifu. Jina lako Bwana litukuzwe sana. Asante Baba kwa ajili ya Watanzania wanapoendelea kusikiliza na kujitoa kukupokea Bwana. Endelea kuwabariki huko waliko, endelea kuwatia nguvu. Wewe Mungu, endelea kuwajaza Roho wako Mtakatifu ili wakazidi kukutumikia wewe. Wabariki wote, hata wale wenye kusitasita, Mungu kaweze kuwafungua mioyo yao wawe tayari kwa ajili ya kukupokea Bwana. Tazama hata wengine wanapinga maandiko yako matakatifu kwamba sivyo ilivyo. Yesu, endelea kuwafafanulia katika mioyo yao Bwana, ili siku moja Bwana apate kuelewa na hatimaye akaweze kukufuata wewe Mungu wetu. Tazama ni muda tena mzuri huu ambao tunaenda kujifunza mambo ya ndoa. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, ndoa nyingi zimeweza kuharibika, watoto wengi wamekuwa ukiwa, wanawake wengi wamekuwa na shida mbalimbali kwa sababu ya kuachwa na waume zao, na hata wengine waume wengine wamebaki wa upweke. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, tunapojifunza masomo haya ya ndoa, tunaomba karejeshe familia za watu mbalimbali ili hatimaye zikaweze kuungana tena, wakaendelee kukutukuza na kukusifu Mungu wa mbinguni. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako Andrew Chikwanda, ukamtie nguvu, Roho Mtakatifu akamzukie ili hatimaye akanene yale ambao Bwana yataweza kuganga na kutibu ndoa zetu, na hatimaye tutaweza kukukaribia Bwana na kusogea chini ya msalaba wako. Tubariki sasa, tuponye, tuongoze, wabariki Watanzania wote na hata ulimwenguni kote wanaotusikiliza. Bwana ukaweze kuwabariki na kufufua ndoa zao. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Sifa zote, heshima, utukufu, mamlaka, sote tuseme haleluya. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu, alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu, alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tuketi, watu wa Mungu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na siku ya leo ni siku yenye furaha sana, kwa sababu tunaendelea na masomo yetu ya ndoa, masomo nyeti, masomo makini sana, masomo yenye kuleta mbaraka mkubwa sana. Kwa kweli niseme Mungu awabariki sana, na nashukuru kwamba watu wengi wanatusikiliza kila sehemu katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni tena siku ya leo. Ni siku ya pekee, siku iliyo njema ambayo tunakwenda kujifunza somo lile lile la ndoa. Lakini kabla ya somo hili kuanza, niseme Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi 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 wameandika ndio. Wameandika ndio wakikubali kutunza amri za Mungu, wakikubali kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakikubali kutunza Sabato mahali kokote walipo. Bwana awabariki. Mumechagua njia iliyo njema. Mumechagua njia iliyo njema sana. Na nataka niwahakikishie, sio siri, niwahakikishie kabisa kwamba hapo mlipochagua ni kweli na amini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua mkutano huu, mkutano wa pekee sana, mkutano ambao Mungu kwa namna ya pekee ameubariki. Ameubariki. Roho wake Mtakatifu anafanya kazi kwa namna ya ajabu na ya kushangaza sana. Haleluya. Haleluya. Sisi ni vyombo tu, ni udongo usio na faida, lakini Mungu anapitisha maneno yake kupitia katika udongo huu, kupitia katika chombo hiki ambacho kwa kweli nataka niwaambie, mimi kama mimi sina kitu chochote cha ziada, lakini Mungu aliye juu, Mungu aliye mwema, anayetupenda, anayetujali, ameona kwamba nafasi hii Mungu aweze kuwaleta watu wake katika zizi lake. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niwaambie kwamba haya yote mlioyasikia na yote mlioyaamua, basi yawekeni moyoni na kuhakikisha kwamba mjue kwamba mmebeba kitu chenye thamani kubwa zaidi ya almasi, zaidi ya dhahabu, zaidi ya kitu chochote ambacho ulicho nacho, kwa sababu hayo uliochagua ni uzima wako. Huo ni uzima wako. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu aliye mwema amekupenda wewe, ndiyo maana umechagua kufanya uamuzi ulio sahihi kumfuata yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu awabariki sana. Sasa nataka niwaambie wote mlioandika neno ndio, kwamba nimekubali kumfuata Yesu na kuzitii amri zake, ikiwa pamoja na sabato yake Mungu. Mungu anakwenda kutenda mambo mengi juu yenu, lakini uwe mwangalifu sana, na tena uwe makini sana kwa kile ulichokibeba, Kile ambacho Mungu amekutunuku. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba jambo mlilolichagua ni jema. Jambo mliloamua ni jema, tena ni jema sana. Malaika mbinguni wanashangilia kwa sababu ya uamuzi huo. Lakini shetani sasa ametenga kilio. Shetani ametenga kilio kwa sababu yeye ameona watu ambao walimtumikia kwa muda mrefu sasa wametupilia mbali sera zake, wametupilia mbali mambo yake yote, wamechagua njia ya uzima. Nawaambia kwamba ni mbaraka mkubwa katika uchaguzi wenu. Uchaguzi mlioufanya ni mbaraka mkubwa sana. Watanzania wenzangu, nataka niwaambie kwamba ujumbe huu, ujumbe wa malaika watatu, ni ujumbe wa pekee. Unatuandaa sisi wanadamu, unatuandaa kote ulimwenguni, unatuandaa kwa sababu Yesu yu karibu kuja. Habari zake zote zimetimia. Habari zake zote zimetimia kama tulivyosoma. Ratiba yake Mungu yote imekamilika. Anakuja Yesu, atakuja kufanya mambo yote kuwa mapya kabisa. Kumbe uchaguzi ambao Watanzania wenzangu mumeuchagua ni uchaguzi sahihi sana. Uchaguzi sahihi sana. Sasa mimi niwaambie hivi, Mungu ana watu wake kama tulivyosema mwanzoni kwamba mifumo iliyowekwa hata ya ibada na kupotosha neno la Mungu, wakati mwingine lazima tuipitie upya. Tuipitie upya katika makanisa yetu mbalimbali, tuipitie upya. Unapoona kwamba hili jambo si la kweli na halijaandikwa katika Biblia na ni mapokeo, achana nalo. Fuata kile ambacho ni cha kweli na sahihi ambacho kimeandikwa katika maandiko matakatifu. Nilisema kwamba Mungu ametujalia tuna wasomi wengi, kuna wanatheolojia wengi, kuna watu ambao wamebobea katika mambo ya dini, kuna watu ambao wana akili na uwezo mkubwa sana. Hebu tukae chini, tusikubali kuendelea kupokea mapokeo ambayo hayamo katika maandiko matakatifu. Yatatufanya nini? Kwa sababu wengi wa Watanzania, wengi wa wanadamu watapotea kwa sababu ya sera au maagizo au mapokeo ambayo wanadamu wameyaleta, ambayo kwa kweli tumeyarithi, lakini tunapoyachunguza katika maandiko hatuoni kitu chochote, hatuoni mahali pa kujitetea. Kumbe tukae chini, tufike mahala tubadilishe hata mifumo yetu ya ibada. Mifumo yetu ya ibada. Kama Mungu anasema tunza Sabato, basi tukubali kabisa kutunza Sabato. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anasema kwamba tuachane na ibada za sanamu, basi hakuna haja, hakuna haja, kwa sababu haituongezei, haijaandikwa katika Biblia. Tutupilie mbali ibada za sanamu. Tutawaokoa Watanzania wengi, tutawaokoa wanadamu wengi sana, na watu wengi wataurithi uzima wa milele. Unajua Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, wote watatumbukia shimoni. Wote watatumbukia shimoni. Kumbe tusikubali kuwa vipofu, tumukaribishe Yesu katika maisha yetu, atufumbue macho yetu kupitia neno lake, na hatimaye tuyafuate ambayo Mungu amesema, na sisi tutapata wokovu, tutapata kuokolewa kwa sababu tumefuata neno ambalo Mungu amesema. Utii ni bora sana. Haleluya. Utii ni bora sana. Kumbe kama mifumo yetu haitakubaliana neno la Mungu, basi watu mmoja mmoja atoke ajiunge na kanisa la Mungu, kama vile wengine walivyoamua kwamba sasa sisi tumekubali kutunza amri za Mungu, kutunza Sabato, kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kanisa moja ambalo wale wote walioandikwa neno ndio, kwamba tumekubali kumfuata Yesu, tumekubali kuzitunza amri za Mungu, tumekubali kutunza Sabato, basi Hebu jiungeni na kanisa ulimwenguni. Jiungeni katika kanisa la watu wa Mungu ulimwenguni linalotunza amri zake Mungu, linalotunza sabato yake Mungu, linalofuata maagizo yake Mungu yote yaliyoandikwa katika Biblia. Unajua mpendwa mtazamaji, Yesu anakuja. Kanisa la Mungu lenyewe linamtazamia Yesu. Bwana asifiwe sana. Linamtazamia Yesu kuja kwake. Ndiyo maana linasema tunamgoja Yesu. Waumini wake wote wako macho, wako wakikesha, wakimgoja Yesu kila itwapo leo. Ndiyo maana wanajiita tumngojao Yesu. Wengine wanajiita Waadventista. Waadventista maana yake ni wale wanaomgoja Yesu. Waadventista kwa maana inatokana na neno Adventist. Adventist maana yake ni yule anayesubiri, ni yule anayemngoja, yule anayemngoja. Kumbe kanisa la Mungu linamngoja Yesu, Bwana wake, Bwana harusi, linamsubiri, lina kiu naye. Hata mimi huyu Yesu wa ajabu sana, huyu Yesu wa ajabu sana. Nataka nishuhudie kweli hiyo. Yesu aliniokota. Aliniokota katika majalala, aliniokota katika dhambi, aliniokota katika mahali ambapo kwa kweli nilikuwa katika kona ya kupotea, lakini Yesu kwa upendo wake akanivuta, akanionyesha njia, pita njia hii. Nikaanza kuiangalia njia ile, akanipeleka mahala ambapo Mungu amekusudia watu wake wamgoje, wakitunza Sabato huku wakimngojea katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe wote mlioandika neno ndio, na waomba kwa huruma za Mungu, ebu uamuzi huo huo muushikilie na kujiunga na kanisa la Mungu ulimwenguni linaotunza Sabato, wanaomngoja Yesu, wanaoitwa Adventista wa Sabato. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mahali pote mlipo mbarikiwe. Lakini pia niombe kanisa la Mungu ulimwenguni, wale wote wanaojiita Waadventista wa Sabato, mahali popote mlipo, wapokeeni watu wa Mungu, watu waliokubali kuupokea ujumbe huu, ujumbe huu. Kama we ni mchungaji, kama we ni mshiriki, mahali kokote ulipo, kwa moyo wa huruma mkaribishe mtu huyo ili umsaidie hatua kwa hatua, kwa sababu amechagua kitu kilicho chema na kilicho kizuri sana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu azidi kuwabariki mahali kote mlipo na mahali pote mnapotusikia, kwa sababu mikutano yetu inaendelea na tuna somo lingine linaloitwa ndoa. Ndoa ni somo nyeti kama tulivyoanza jana kujifunza. Tulisema kwamba muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mungu alipomuumba Adam na Eva, alipomuumba Adam na Eva, Mungu alimuumba Adam kwanza, alafu baadaye akamuumba Eva. Alichukua ubavu kutoka kwa Adam akamuumba mwanamke anaitwa Eva. Eva akawa ni mke wa Adam. Bwana asifiwe sana. Kwa maneno mengine hiyo, kwa sababu Adam akasema, huyu mwanamke sasa ataitwa mwanamke kwa sababu amechukuliwa kutoka katika ubavu wangu, sasa ataitwa mwanamke. Na Mungu alipomuumba Adam akamweka mwanamke awe msaidizi wake, ni kwa sababu Adam alikuwa mpweke. Mungu aliona Adam yuko mpweke, akasema hebu nimpe mtu wa kufanana naye. Sasa mwanamke kwa kawaida, mke ambaye alikuwa akiitwa Eva anafanana na Adam. Anafanana na Adam. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Sasa kufanana kuna vitu vingi ndani yake, hata mawazo, akili, nia, makusudi, vyote vinaweza kuwa vikafanana fanana. Kumbe Adam anaona furaha kumpata huyu mama. Na tukasema kwamba kwa kweli ndoa ni kitu nyeti sana.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayeunganisha kati ya mume na mke. Yeye mwenyewe Mungu ndiye anaunganisha. Hata leo nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu, hata kama unampenda binti fulani, wewe uliyeoa, uliyeolewa, ukampenda, ulimpenda yule mama, ukamuoa, mkazaa watoto. Ni kweli ule moyo wa kumpenda, Mungu aliwekeza vitu fulani ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, kwamba wewe utakapomuona dada fulani mwenye sura hii, mwenye umbo hili, mwenye miguu ya namna hii, mwenye macho ya namna hii, mwenye shingo ya namna hii, basi kwa sababu Mungu amewekeza, automatic we mwenyewe unajikuta unampenda yule mama. Na kwa sababu hiyo pressure inaanza kwamba sasa mimi nitafanya nini? Hulali, hunywi, unafikiria habari za yule dada, unafikiria habari za yule mama. Sasa wakati sio mama, huyo dada sasa unamfikiria huyo, unakwenda kila mahala, unatafuta marafiki wakusindikize ili uweze kumpata huyo dada. Ni kwa sababu Mungu amewekeza vitu viashiria, hisia ndani yako, ili itakapofika wakati ukakutana na yule, automatic unampenda na unataka kwamba awe sehemu ya maisha yako. Kama vile Adam anasema, ha, huyu ni ubavu wangu. Ndivyo hata sisi unapompata binti ambaye unamtarajia kuoa, kwa sababu ya vigezo ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, unasema huyu nafikiri ndio ubavu wangu, huyu ndio sehemu yangu. Kumbe wapendwa, niwaambie kwamba Mungu ndiye anayeunganisha. Wewe uwe Mkristo, wewe uwe mpagani, yani jambo la ndoa Mungu anahusika mwenyewe 100%, kwa sababu Mungu yeye anaangalia line, kizazi. Anaangalia kwamba kutoka kwako nataka nipate mtoto fulani, kutoka kwa mtoto yule nataka nimpate mtoto fulani. Ndio maana tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi 139, Mungu anasema kabla Daudi sasa, uliniunga tumboni mwa mama yangu, unayajua mawazo yangu tokea mbali. Mungu anafahamu kila kitu na ndiye anayeunganisha, anahusika 100% katika masuala ya ndoa. Ndio maana Mungu yeye anatuonya sana, tujiepushe na uzinzi. Tujiepushe na uzinzi, ni kwa sababu Mungu anahusika sana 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 katika masuala ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niseme kwamba ndoa inapaswa kupaliliwa. Ukioa ukaolewa, sasa tayari mnaishi, mnatakiwa kuishi kwa uangalifu sana. Muishi kwa uangalifu sana. Yaani maisha ya ndoa si kama vile unaingia kwenye mpira, kwenye uwanja wa mpira. Huyu akacheza hivi, huyu akacheza hivi, huyu akacheza hivi, goli. Basi mambo yameisha. Hapana, maisha ya ndoa ni maisha ya uangalifu sana. Maisha ambayo yanahitaji kubembelezana, yanahitaji kupaliliwa, yanahitaji kutengenezewa mazingira ambayo yatafanya kwamba mume mke waishi katika maisha ya kutumainiana. Maisha ya kutumainiana. Bwana asifiwe sana. Yaani ndoa. Nilimwambie wapendwa watazamaji wangu, ndoa ni makini sana. Yaani ni kitu cha pekee sana kwa sababu kinahusika na Mungu mwenyewe. Kupitia ndoa ndio tunapata watoto ambao ni viumbe wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kupitia katika ndoa. Na katika kupitia ndoa ndiko tunakoweza kupata mafanikio. Na kupitia katika ndoa maendeleo katika familia, maendeleo katika taifa.
Kupitia katika ndoa. Kumbe ndoa ni ya umakini sana, usicheze cheze, cheza na mambo mengine sana, lakini ndoa usifanye kama karata au kama gololi, unacheza kama gololi hivi. Hapana, ndoa ni kitu nyeti kabisa, nyeti kabisa. Wazee zamani walisema ukishaoa wala sasa umekuwa mtu mzima. Umekuwa mtu mzima. Tunategemea hata akili yako, mawazo yako, maneno yako yote yanaonyesha mabadiliko makubwa, kwa sababu wanategemea kwamba sasa wewe umekuwa mtu ambaye anategemewa. Anategemewa. Mke anakutegemea wewe, hatimaye watoto wanakutegemea wewe. Na vivyo hivyo mama unatazamwa na mume. Mume wakati mwingine, unajua nyinyi wakina mama hamjui, sisi wanaume kwa wake ni watoto. Sisi wanaume kwa wake zetu ni watoto. Ila tu umekosa tu kunipakata mgongoni, lakini nina tabia ya kitoto sana. Na ndio maana watu wanasema baby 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 baby. Unajua kwa nini wanasema baby baby? Ni kwa sababu tabia ya mwanaume ni ya utoto kwa mke wake. Unaona? Sasa kumbe ninawaambia kwamba ndoa ni vitu ambavyo ni kitu ambacho cha pekee sana. Biblia inasema ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Maana yake takatifu ni kitu ambacho kimetengwa rasmi kwa mambo maalum, si mahali pa kuchezea chezea, si mahali ambapo unaweza kufanya unavyotaka, unavyoona, unavyofikiria. Hakuna. Mungu ameweka ndoa ili sisi wanadamu, kwanza moja ni kwa sababu Mungu unajua Mungu anapokuunganisha na mwenzio ili uwe mtu, yani uwe mtu. Hebu fikiria kama Adam angelikuwa yeye peke yake, angelijisikiaje katika sayari hii? Angejiona ni mpweke, hata kama ana akili, ana uwezo, ana nini, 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 lakini anajiona sasa mimi ni nani? Mbona mimi ndio hivi hivi? Lakini Mungu anapotuunganisha, maana yake anakufanya wewe uwe mtu kamili. Mume, mke ni mtu kamili. Ni mtu kamili. Lakini pia inafanya kwamba uondoe chembe chembe zote za upweke. Wanasema niwaambie kabisa, wanasema hata wanasaikolojia wanasema kwamba upweke unaua. Mtu akiruhusu kuwa mpweke mpweke mpweke, maisha yake yanafupika, maisha yake yanakuwa mafupi. Kwa sababu gani? Misongo, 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 anaibeba yeye mwenyewe, anaijaji yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ni hakimu, yeye mwenyewe ni polisi, yeye mwenyewe anajiamua, yeye mwenyewe. Na wengine wanafika mahali anaona hata maisha hayana maana, wanajua. Upweke unaleta sumu nyingi sana ndani ya mwili. Sasa Mungu anaondoa upweke huo, anakupa msaidizi mke, anakupa msaidizi mume, mnakuwa watu wawili. Kumbe hata kama umepata misongo, watu wamekuudhi huko, ukirudi nyumbani unasema bwana, mimi nilikuwa kazini, yule bosi bwana mambo yake ya ovyo. Mama anasema hawa mabosi wenyewe hawa ndio hivyo hivyo hivyo. Mtacheka, mnafurahi, yameisha yale, mumesahau kila kitu. Mnaanza maisha mapya, baby fla nini, cheka, watu mnacheka, kwa sababu kupitia wawili kunaondoa upweke, kunaondoa misongo, kunaondoa kujiona kwamba uthaminiki, kwa sababu unapofika nyumbani mwenzako anakupokea, anakuthamini. Hata kama ulimwengu wote watu hawajakuthamini, lakini mke wako, mume wako, unapofika nyumbani anakuthamini. Pole mme wangu, pole mke wangu. Hayo ndio mambo. Neno hilo pole, neno pole, karibu. Maji yako bafuni, chakula kiko mezani. Unaona kwamba kweli mimi ni mtu pekee. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtu wa pekee kwa sababu kuna mtu anayekuthamini. Hebu fikiria katika ulimwengu huu unajiona wewe huthaminiki na mtu yeyote.
Utajisikiaje? Ndio maana Mungu alipompa Adam mke ni kwa sababu ya hiyo. Anajua kwamba kupitia watu wawili hawa, kupitia watu wawili hawa sasa wanakuwa mtu mmoja, wataishi katika ulimwengu huu wenye shida, watapeana nguvu, watapeana moyo, watafurahiana, watacheka, wataendeleza kizazi. Unajua, mnapooana mnakuwa wawili kama Adam, lakini baada ya muda mnapata watatu. Mtoto huyo ni jamaa ndani ya familia, furaha inaongezeka. Mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, wa tano, furaha inaongezeka. Kumbe familia inakuwa. Huo ndio mpango wa Mungu. Kumbe kusudi la Mungu pia ni kuendeleza kizazi katika dunia hii kupitia ndoa. Kumbe ndoa ni kitu chenye thamani kubwa sana, kitu chenye thamani kubwa sana. Sasa hebu tuangalie kupalilia ndoa, kwa sababu ni kitu chenye thamani, kitu makini, kitakatifu. Tutawezaje kukipalilia? Hebu angalia katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22. Ngoja, Mithali 18 mstari wa 22. Nitasoma katika Biblia hapa. Mithali 18 mstari wa 22. Anasema hivi. Mstari wa 22 anasema hivi. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Haleluya. Apataye mke apata kitu chema, naye anapata kibali mbele za Mungu. Wapendwa watazamaji, pia upande wa pili, unaweza kusema mbona Biblia inasema mke? Hata mume. Wewe unapopata mke, unapopata mume, umepata kitu chema. Na umepata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Sasa kupata mke, umepata kitu chema. Biblia inasema kitu chema. Ndio maana, kwa nini kinaitwa kitu chema? Ndio maana hakuna mwanaume, labda itokee sijui bahati mbaya, lakini mwanaume ambaye amechagua mchumba, kuna vitu ambavyo vimemvutia. Vile vitu vinavyovutia, kama ni macho, kama ni pua, kama ni midomo au masikio, au umbo lake tu. Hivyo vitu Mungu ameviweka ni vyema. Wewe unapompata yule mke kwa sababu umempenda kwa sababu ya sura yake, umempenda kwa sababu ya umbo lake, umempenda kwa sababu ya mwanya wake, umempenda kwa sababu ya nywele zake, umempenda kwa sababu ya tabasamu yake. Hivyo ni vitu vyema. Mungu anasema umepata kibali. Bwana asifiwe sana. Umepata kibali kwa sababu vitu hivyo vyema ambavyo Mungu ameviweka kwa mwanamke, ameviweka kwa mwanaume, hivyo ndivyo vimekuvutia, hivyo ndivyo vitu vyema. Na daima hivyo vitu vyema lazima tuvitunze, tuviheshimu, tuvipende. Usije ukafika mahala ukavidharau tena. Ile sauti, lile jicho, ule moyo uliokusukuma mara ya kwanza kumpenda binti fulani, na hata mkafikia mahala makubaliano, katika makubaliano mkafikia sasa, bwana, hebu sasa mimi naomba tena. Unajua watu wa namna hiyo tunajificha ficha. Hata mimi mwenyewe si nimeoa, wakati nachumbia nilikuwa natafuta njia tuwe wawili peke yetu, mtu mwingine asione, ili tuweze kuongea na kuweza kuelezana. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu unapenda kuona sura ya yule mwenzio, na yeye anapenda kukuona wewe, anapenda kukusikia. Yaani kuna vitu vingi, kuna mivuto mingi inatendeka mahali pale. Hivyo ndio vitu vyema. Sasa hivyo vitu vyema ambavyo Mungu amevisema ndivyo ambavyo Mungu anasema nimekupa kibali, umepata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Tunakuja kuoana, tunapokuja kuoana tunaishi, tunaendelea kuishi, tunaendelea kuishi. Bwana asifiwe sana. Tunapata watoto.
Maisha yanakwenda. Unaona? Sasa hapa tena tunaendelea hivi. Anasema apata kitu chema. Katika Mhubiri 9 mstari wa 9 anasemaje? Mhubiri 9 mstari wa 9 anasemaje? Naomba tuangalie katika Biblia zetu Mhubiri 9 mstari wa 9. Anasema hivi: uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Bwana asifiwe sana. Mumeoana? Anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua. Biblia inaposema kwamba uishi kwa furaha na mke umpendaye, mke uliyemwoa kwa sababu ya vitu ulivyoviona vilivyokuvutia ambavyo Mungu aliviwekeza. Sasa wewe unachowajibika kuishi kwa furaha naye. Haleluya. Kuishi kwa furaha naye. Kwa maneno mengine, hatupaswi kuishi kwa huzuni ndani ya familia, ndani ya ndoa. Hatupaswi kuishi kwa huzuni ndani ya ndoa. Unajua kwa nini kuna huzuni? Kwa nini kuna ugomvi? Kwa nini kuna chuki? Wakati mwanzoni mlipendana. Kwa nini? Tutakuja kuangalia kwa nini kuna huzuni, kwa nini kuna ugomvi, kwa nini kuna chuki, kwa nini? Lakini Biblia, mbinguni malaika wanafurahia sana wanapoona nyumba ambayo Mungu ameiunganisha, wamekuwa mwili mmoja, wanaishi kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa kupendana, wanaishi kwa kujaliana, wanaishi katika maisha ya kuhurumiana. Kumbe mume umpende mke wako na uishi naye kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Pia mke umpende mume wako na uishi naye kwa furaha, kwa sababu haya maisha yanapita. Mungu anatamani kwamba muishi, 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 muishi. Hatimaye mumemchagua Yesu, baadaye muweze kuishi hata maisha ya umilele huko mbinguni. Lakini katika dunia hii tunahitaji kupendezana. Ndio maana Biblia ndio maana wanasema watu mbalimbali, watu waliobobea katika mambo ya ndoa wanasema kwamba kwa kweli ndoa inahitajika kuwa kama paradiso ndogo. Bwana asifiwe sana. Kuwa kama paradiso ndogo, mahali ambapo watu wanaishi kwa furaha. Katika ndoa ugomvi ni mwiko. Bwana asifiwe sana. Katika ndoa ugomvi ni mwiko, kudharauliana ni mwiko, kuchukiana ni mwiko katika ndoa. Yule mke wako, yule mume wako, hebu ishi naye kwa furaha naye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndio maisha haya, ndio maisha haya ambayo Mungu amewapatia. Unajua dunia ni imeharibika, imeharibika, imeharibika. Lakini mahali ambapo panahitaji furaha ya moyoni, furaha inayonenepesha mifupa, ndani ya nyumba, katika nyumba. Bwana asifiwe sana. Katika nyumba ndiko panahitajika furaha, panahitajika amani, panahitajika utulivu, panahitajika kupendana, kuwa na hamu ya kila mmoja na mwenzake. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa ndoa. Sasa pia ukisoma katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 15 anasema hivi, Malaki 2 mstari wa 15 na 16 anasema hakuna mtu aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu. Sikiliza haya maneno. Biblia inasema hivi, jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nakuchukia kuachana. Hayo ni maneno ya Mungu. Anasema mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Bwana asifiwe sana. Haya maneno ni ya Mungu. Tunaposema kupalilia ndoa, manake tuishi kwa tahadhari. Bustani, ukitaka bustani iwe nzuri kabisa, ukitaka bustani iwe nzuri kabisa, basi hakikisha kwamba unaipalilia. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Unaipalilia. Unang'oa magugu, unaondoa majani yasiyo na maana, unaiacha, unaipogolea, una maji yanakuja pale, unaimwagilia. Yani bustani inanawiri, bustani inapendeza. Hiyo ndio ilivyo. Ndivyo hata katika ndoa. Hivyo ndio katika ndoa, ndoa inapaliliwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi nimeoa. Mimi nimeoa nina mke. Saizi na miaka si chini ya 30 na mke wangu bwana. Ninaishi naye. Nampenda kwa kweli. Lakini nikisema nampenda mimi labda naweza kusema kwamba huyu bwana anajipendelea, lakini hata ye mwenyewe anajua kwamba mme wangu ananipenda. Kwa sababu siku nyingine itabidi nimuite naye ashuhudie, ashuhudie. Lakini anajua na mimi nampenda. Na mimi kwa kweli nampenda. Na yeye sijui kwa sababu moyo wa mtu huwezi kujua, lakini nimeona kabisa mke wangu naye ananipenda. Bwana asifiwe sana. Hivi kumbe tunaishi kwa kupaliliana. Tunaishi kwa kupaliliana. Nyinyi wana Gilgali, si mmeona jamani, nyinyi ndio mashahidi. Mmewahi kuona nimemvurumusha mke wangu anatoka mbio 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 mbio, huku nimebeba kijinga cha moto kusema na kukomesha. Kila siku ninaye, kama kwenye gari tuko wawili, tuko sokoni tuko wawili. Yote hii ni kupalilia. Bwana asifiwe sana. Yote hii ni kupalilia maisha yaende. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu haya maneno ni ya kweli kabisa. Anasema Mungu anasema nakuchukia kuachana, asema Bwana. Sasa kama Mungu anachukia kuachana, unafikiri ukimwacha mke wako kwa hiana, ukamtendea ubaya mke wako au mume wako kwa hiana, unategemea nini? Unajua dunia hii watu wamejitengenezea wenyewe mikosi. Watu wamejitengenezea wenyewe nuksi. Watu wamejitengenezea wenyewe mazingira mabaya. Kwa sababu kama Mungu amechukia, anachukia nyinyi kuachana, sasa unafikiri Mungu atakubariki wewe? Si rahisi. Mungu hawezi kukubariki. Badala yake ni mikosi na nuksi zitakuwa zinatawala katika maisha yako na hutaweza kupiga hatua mbele. Tumeona, tumeshuhudia jamani, tumeshuhudia kabisa. Tumeona watu walikuwa jamaa amechukua mke, wameoana, wamehangaika maisha, wakajenga nyumba, wakawa wanauza dagaa, wanafanya nini, wanafanya hiki na kile, halafu baadaye wakawa wamefika mbali. Baadaye mwanaume ameoa, pesa imemkubali, sasa anaanza kuangalia michepuko. Kama wanavyosema. Anaangalia nini? Michepuko. Na ukiruhusu mchepuko, ujue ladha ndani ya ndoa yako inapotea. Hey, haleluya. Ujue ladha ndani ya ndoa yako inafanya nini? Inapotea. Kwa sababu hawa michipuko Ni watu hatari sana, hatari sana wale, kwa sababu anapambana kumwangusha adui. Sasa mke wako anakuwa ni adui ili yeye achukue nafasi. Sasa mbinu zote atazitengeneza ili kuhakikisha mambo yote kule yanaharibika. Yanaharibika. Kumbe pendwa mtazamaji, mkosi unaanza, nuksi zinaanza, hakuna cha maendeleo tena hapo. Maisha yanavurugika, misongo inaanza, maisha yanabadilika. Jamani, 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 watazamaji wangu, nataka niwaambie, linda ndoa yako kama vile unavyolinda mboni ya jicho lako. Linda ndoa yako. Mwanamke unayenisikiliza, mlinde mume wako hata kwa mashoka, mlinde. Na wewe mwanaume, Bwana asifiwe sana, mlinde mke wako. Mlinde mke wako. Mlinde mke wako. Na bahati nzuri hata nani wanasheria wanasema ukimpiga mtu kwa sababu umemkuta ameingia kwenye kiota chako, wanasema ni wivu wa mapenzi, hata adhabu yake inapungua. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ndoa ni kitu nyeti sana. Linda mke, linda mume, lindaneni. Lindaneni. Wazuri ni wengi sana jamani. Mimi nimepita mpaka umri huu, nimewapita, kila ukienda mji, ukienda Tanga, unakuta wazuri. Ukienda Mtwara, unakuta wazuri. Siku hizi mpaka vijijini wazuri. Ukienda sijui kila sehemu ni wazuri watupu. Sijui kuna viwanda vinavyozalisha wazuri. Sasa wewe utamaliza hao wazuri wote? Tulikuwa tunasoma nani, kulikuwa na kitabu kimoja kinaitwa Kusadikika. Kinaitwa Kusadikika. Kuna mfalme mmoja anaitwa Jeta. Yeye anakula magogo na magogo, mito na mito inaingia katika kinywa chake, lakini kila siku anasema nasikia njaa, njaa, kiu, njaa, kiu, njaa. Ndivyo ilivyo. Ukiruhusu michepuko, wewe kila siku ni njaa, kiu, njaa, kiu, utamaliza watu wote dunia hii. Ukienda China huko wazuri wapo, utakwenda China huko. Ukienda Marekani, huko ndio kwenye Ufaransa huko nje nje, utamaliza. Ridhika na ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Furahia na mke wa ujana wako. Haleluya. Furahia na mke wa ujana wako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika tena, tutakuwa tunaendelea kujifunza kipindi hiki, kipindi nyeti sana, na nahitaji msaada wa pekee wa Roho wa Mungu aweze kufanya kazi ndani yenu nyinyi mliooa na kuolewa, muweze kuingia katika mstari ambao Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako. Tumeona neno lako linavyosema na unavyohitaji sisi tuweze kuishi kwa furaha katika ndoa zetu. Tusaidie Baba wa mbinguni ili tuweze kuishi furaha na wake zetu, tuweze kuishi furaha na waume zetu, tuweze kuishi na furaha katika maisha haya yaliyo mafupi. Mungu wetu, tubariki katika ndoa zetu. Yale mawazo mabaya, yale maneno mabaya ambayo Baba tumeweza kuwachoma wake zetu, wapenzi wetu, Baba tunaomba Mungu wa rehema ukapate kuiondoa. Utuumbie maisha mapya, tuweze kufurahi katika ndoa zetu, tuweze kuishi maisha yaliyo bora katika ulimwengu huu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, bariki ndoa zote Tanzania Baba, zikapate kuishi kwa furaha na amani, na jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana asifiwe sana.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Naam, mtazamaji, ni mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo akihitimisha somo la ndoa kwa siku ya leo, na somo hili litaendelea mpaka pale ambapo litafikia tamati. Mimi nikusihi tu endelea kufuatilia kwa umakini zaidi kwa wewe ambaye sasa hivi uko kwenye ndoa, ni jambo la heri zaidi. Lakini pia kwa wewe ambaye unatarajia kuoa, basi ni nafasi kwako ya kuendelea kuchukua madini haya ambayo yanatolewa na wataalamu au watu wenye uzoefu kabisa kwenye masuala ya ndoa. Muda si mchache tunakwenda kuhitimisha matangazo, lakini kabla ya kufanya hivyo naomba nikaribishe tuweze kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao umeshiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya kioo cha runinga yako, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu.
Wa kwanza anasema kwamba mwinjilisti baba, Bwana Yesu asifiwe. Nimependa sana somo la ratiba ya Mungu. Naomba muirishe pia kwenye YouTube tujifunze zaidi. Asante baba. Na mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Dismas Gerald, niko Morogoro. Tuko pamoja hadi mwisho. Unafundisha vizuri sana, unafafanua vizuri neno la Yesu Kristo kupitia Star TV muda huu. Mungu akubariki. Anasema ndio kwa kumaliza. Na mwingine anasema kwamba mimi ni Dorothea Julius Kitabu, anasema ndio nimekubali kumpokea Yesu Kristo. Na mwingine anasema kwamba anaitwa Musa Matondo.
Asante.
Napata vizuri kabisa. Mungu azidi kutuongoza juu ya kumtambua Mungu muumbaji pekee.
Naam.
Watanzania wenzangu, twapaswa kujiandaa kwa ujio wa pili wa Kristo. Sabato ni siku ya Jumamosi.
Asante sana. Ujumbe wa kwake Musa huo unatuhitimishia kwa upande wa kupitia SMS zako kwa awamu hii ya pili. Tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube na vile vile Twitter. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya kupitia application ya Star TV ambayo unaweza ukaisakinisha kwenye simu yako ya mkononi kupitia Google Play Store na ukaendelea kufurahia kilicho bora zaidi kupitia Star TV Tanzania pamoja na Star Religion. Una nafasi ya kuendelea kushiriki na sisi. Nikumbushe kwamba huu ni mkutano ambao umeandaliwa na shirika la Gilgal lenye umiliki wa vituo vya shule vya shule ya sekondari ya Gilgal pamoja na shule ya msingi ya Gilgal. Asante sana kwa kushiriki na sisi. Asante kwa Paul Masai ambaye ametufanya tunaonekana mbele ya kioo cha TV yako, lakini pia asante kwa Goodlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo, sambamba na Victor Chacha. Anze kama una la ziada kabla ya tujaagana wa Tanzania.
Bila kusahau kumwalika rafiki yako, jirani yako kukaa na kusikiliza somo kuhusu ndoa. Tukutane kesho.
Naam, asante mtazamaji, kwa heri kwa sasa, tukutane katika somo lifuatalo.
Kamba za imani nitazifunga,